Baada ya Maua Sama na Alikiba kuachia ngoma yao ya Saitakuwaje wiki iliyopita, sasa maneno yamekuwa ni mengi sana, watu wamekuwa wakizungumzia ngoma hiyo, huku kila mmoja akizungumza la kwake, ikiwemo Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kusema ya kwamba klipu hizo ambazo zinaonyesha Maua Sama akiwa na Alikiba ikiwa ni katika kuboresha nyimbo yao, lakini pia kuwafanya watu waendelee kuifuatilia lakini pia kuisikiliza zaidi. Sasa bana Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kusema ya kwamba Maua Sama anavyojidekeza kwa Alikiba au so bana, anaweza akapelekea kuharibu mahusiano mapya ya Alikiba kutokana na clip ambazo zinaonyesha Maua Sama akiwa amemkumbatia Alikiba, lakini pia mara mapozi ambayo hatuyaelewi. Sasa bana Mwijaku ameamua kufunguka ya kwamba Maua Sama kupitia mapozi hayo ambayo anayaonyesha, lakini pia anavyojibebisha kwa Alikiba anaweza kupelekea kuharibu mahusiano yaliyopo baina ya Alikiba lakini pia na mpenzi wake huyo ambaye bado penzi ni changa kabisa. Sasa Maua Sama asije akaharibu hivi jambo ambalo halitaleta picha nzuri au sio bana. Lakini nyimbo ni kali na imepokelewa vizuri zaidi na mashabiki, mashabiki zake wamezidi wasifia, lakini pia ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri zaidi, lakini pia sio ya kwanza. Kama inavyofahamika kwamba Maua Sama anapofanya ngoma na Alikiba basi lazima iende viral, kitu kinakuwa ni kizuri zaidi, ikiwemo ngoma ambayo waliwahi kuifanya hapo nyuma, ngoma ya Inogeshe au sio bana, Inogeshe au sio? Jina langu ni Yasinta Daniel. Usisite kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, lakini pia YouTube channel yetu ya Kiswahili TV. Au sio bana, kulike, kushare, kucomment ndio jambo la msingi zaidi. Shout out sana kwako ambaye unaendelea kutufuatilia at Kiswahili TV.